Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala pa nyota yako inapoangaza, itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari alisema sasa hii kupooza, sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.
Anakuona watu walali, hana ubaguzi, anakuona.
Jina lako Baba na litukuzwe na kuhimidiwa. Wastahili wewe kuhimidiwa. Alfa, Omega ndilo jina lako. Mwanzo mwisho ni wewe. Jawabu la yote yanayotatanisha fahamu za mwanadamu. Uzima mahala palipo na mauti, uhai mahala palipo na udhaifu. Jawabu la ulimi kwa kila maandalio ya moyo. Pokea wewe sifa, shukrani na utukufu alasiri hii ya leo. Jina lako na lihimidiwe. Mungu mwenye enzi yote, hii tena ni fursa yako. Gusa maisha ya kila mmoja unayekusudia kumgusa. Nena na maisha ya kila mmoja unayekusudia kunena naye. Na sifa, shukrani na utukufu vyote viwe vyako wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa WAPO Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM wa ENCC Tanzania, kutokea ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kukutana tena kupitia nguvu katika neno kama hivi ilivyo, wewe ukiwa upande ule wa redio nami nikiwa upande huu wa pili wa madhabahu, ili kukuhudumia kwa mtindo na njia hii ambayo Mungu anaifanya kuwa njema kabisa kwa ajili yetu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu kwamba Bishop Dr. Manasse yuko hewani saa hii na WAPO Radio, nawe utakuwa tayari na fursa ya kugeuza kabisa maisha ya mtu katika umilele wake. Naam, ni jinsi gani Mungu wetu amekuwa mwema. Juma hili tu ndipo tulipomaliza maombi yale ya kushughulika na vita ya jana na kesho na ishe leo. Naam, katika majira haya ni fursa yangu tena kukushirikisha thamani ya msaada utokao juu. Msaada utokao juu. Kuna namna tofauti tofauti za watu wanavyoweza kupata tafsiri ya msaada. Nami nimetambua ya kwamba dunia haina watu walio hodari, haina watu walio mashujaa, bali ina watu waliosaidiwa. Wakati wowote unapoona mtu yuko mahala pa juu, mahala pa kutamaniwa na walio wengi, mtu huyu kuna namna ambayo amesaidiwa. Kuna msaada wa namna tofauti tofauti, msaada ule ambao hautoshi, yani mtu ambaye amesaidiwa kidogo lakini msaada hautoshi. Lakini kuna hali iliyo mbaya zaidi ya mtu ambaye hana msaada wowote kabisa. Pengine mtu asiyekuwa na msaada wowote kabisa, kwake yeye ni ana wakati mgumu wa kufanikiwa kwa jambo lolote. Nami nasoma andiko kutoka katika Isaya sura ile ya 31 mstari wa kwanza.
Ole wao waelekeao kwenda Misri wapate msaada, na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana Mungu, yeye aliyemuumba wa vyote. Hivi ndivyo ilivyo. Ikiwa wewe umefanikiwa katika jambo lolote, umepata madaraka, umepata mali, umepata elimu, hata kule kuwako kwako duniani ni kwa sababu kuna namna zilizo nyingi za mtu aliyesaidiwa zinazonena katika maisha yako. Na mtu yeyote ambaye ataenda afike mahala popote pa umbali wowote, mtu huyu ni lazima awe mtu atakayepata msaada sahihi na msaada utoshao. Ndivyo nilivyotangulia kunena. Kuna wale waliokosa msaada kabisa, maisha yao hayawezi kutimiza hatima zao, malengo yao hayawezi kutimilizwa duniani. Kuna wale ambao wanapata msaada lakini hautoshi, bado hatima zao na ndoto zao zinaweza zisitimizwe duniani. Bartimayo mwana wa Timayo, kipofu mwombaji, alikuwa akipewa misaada kadha wa kadha, lakini ni wale watu waliomsaidia change change tu zilizorudi kutoka kwenye manunuzi yao mbalimbali, mpaka alipokuja Yesu Kristo na kumpatia msaada utoshao. Na huko msaada unaoonekana kuwa kama kana kwamba unatosha, lakini kwa hakika bado unakuwa ni msaada utokao kwa wanadamu. Mwanadamu anayeitwa Pilato alimuuliza Yesu akimwambia, je, wewe hujui kwamba mimi nina mamlaka ya kukufungua au kukuhukumia kifo? Na Yesu akamwambia, mamlaka hiyo haungekuwa nayo isipokuwa kwa kupewa kutoka kwa Baba yangu, kutoka juu. Kwa hivyo huyu mwanadamu alikuwa akidhani kwamba anayo mamlaka, alikuwa akidhani kwamba anao uwezo wa utoshelevu, lakini hakujua kwamba bado ni msaada wa mwanadamu. Msaada wa mwanadamu unaweza kuwa ni ule unaodhani umekutosheleza, lakini kufumba na kufumbua, mwanadamu huyu anaweza kuacha kuwepo. Kufumba na kufumbua, mwanadamu huyu anaweza kugeuka. Kufumba na kufumbua, mwanadamu huyu anaweza akakusahau. Hapa ndipo ninapoona fahari kunena nawe habari ya msaada utokao juu, msaada utokao juu. Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 31 inanipa fahari ya kunena kwamba yeye ajaye kutoka juu, maandiko yananena yu juu ya yote. Ni nani huyu ajaye kutoka juu? Yesu Kristo. Ananena ya kwamba yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia hii, asili yake ni ya dunia, na naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Amekuja kutoka juu mbinguni, yu juu ya yote, juu ya familia, juu ya uchumi na mali, juu ya afya, juu ya yale yote yahusuyo kibali. Ndipo maandiko yananena katika Zaburi 34 mstari wa 19 hadi 22, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa na hayo yote. Yuko mfalme anayeitwa Ahazia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Ahazia ni mwana wa Ahab. Ahab ndiye mwanadamu mfalme aliyeoa mwanamke aliyekatili na mbaya kuliko wote wa siku za Biblia aitwaye Yezebel. Ahazia alianguka kutoka mahala pa dirisha la nyumba yake la ghorofa, naye akaumia mguu. Biblia inanena akangoja kwa uvumilivu, akawa haponi. Akatuma wajumbe kwenda kwa Baal-Zebubu mfalme mungu wa Ekron, ili kuuliza habari ya afya yake, kwamba je, atapona au atakufa. Na Mungu akanena na Eliya akamwambia, nenda kakutane na wajumbe wa Ahazia, waambie, je, hakuna Mungu katika Israeli?
Mliona kuwa hakuna Mungu katika Israeli, hata mmeenda kuuliza kwa Baal-zebub mungu wa Ekron. Utatambua ya kwamba Ekron ni kati ya miji iliyo ngome za Kifilisti. Kulikuwako na miji ambayo katika hiyo hata unapokwenda kutazama Samueli wa kwanza sura ya 4, wakati sanduku la agano linatekwa nyara, miji hii ndiyo ambayo sanduku lilitembezwa. Miji inayoitwa Ekron, Gath, Gaza na miji mingine ambayo katika hiyo waliamini kwamba wanajua mambo ya vita vya kiroho. Na hapa ndipo watu hao walienda wakienda kupiga ramli kwa ajili ya mfalme wao Ahazia. Eliya Mtishbi akawatokea akawaambia, nendeni mkamwambie mfalme wenu, kwa sababu aliona hakuna Mungu katika Israeli, basi hatashuka katika kitanda cha ugonjwa aliyopanda kukilalia. Kufa atakufa hakika. Tunaelewa ile habari ya jinsi ambavyo mfalme alituma watu 50 na kamanda wao ili wakamkamate Eliya. Na Eliya akanena wazi kwamba ikiwa mimi kweli ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke kutoka mbinguni uwateketeze ninyi. Hii inatosha kuwa ni habari iliyonena kila kitu kwa mtu ambaye kwa hakika msaada wake unatoka juu, msaada wake unatoka kwa Bwana. Ndivyo mtunga Zaburi 121 anavyotueleza kwa fahari yote: nitayainua macho yangu nitazame juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wangu watoka kwake. Kwa nini watu huwa wanaenda kutafuta msaada Misri? Kuna msaada tunaoita msaada unaotoka Misri, sawasawa na Isaya 31 mstari wa kwanza. Ole wao wanaoelekea Misri wakitegemea farasi, wakitegemea magari kwa kuwa ni mingi, wanategemea ile account iliyonona kule bank, wanategemea fulani ambaye yuko katika nafasi iliyo nzuri ya kuwasaidia, wanategemea ahadi ya huyu na yule, wanategemea namna walivyojijengea mazingira ya kile wanachodhani wako salama. Kwa nini Mungu anapingana na hiyo? Nitanena hivi punde. Lakini kwa nini watu wanaenda Misri ili kutafuta msaada? Msaada tunaoita msaada unaotoka Misri ni chochote unachoweka tumaini lako katika hicho, nawe umeweka moyo wako mbali na Mungu aliye msaada wa kweli. Jambo la kwanza, watu huwa wanatafuta jawabu la haraka, ni kwa sababu watu si wavumilivu. Haelewi nani atampa hakikisho kwamba Zeri ya Gilead, yeye aliye jawabu la afya zote, tabibu wa matabibu, Jehova Rafa, Mungu atuponyaye, anayelituma neno lake likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Ikiwa amenyamaza, nini kifuate? Akafanya uamuzi wa kwenda kupiga ramli kwa Baal-zebub, mungu wa Ekron. Hii inakwambia hali ya watu kutokuwa na uvumilivu wa kujua ya kwamba njia ya yale yaliyo ya Mungu yanahitaji mtu aliye na moyo uliotulia ndani yake, mtu wa moyo wa uvumilivu, mtu aliye tayari kufuata kanuni baada ya kanuni na kufuata mfumo wa yale ambayo Mungu anataka kunena ili atendeke juu yake. Wakati ukiwa unataka jawabu la haraka, la mpenyo wa haraka ambalo halina Mungu, mtu huyu hukimbilia Misri. Jambo la pili, kwa nini watu wanatafuta msaada Misri? Ni kwa sababu ya hali ya kutokujua namna ambavyo msaada wa Mungu unapatikana, au ile hali ya msaada upatikanao utokao kwa Mungu. Hali ya kutokujua Humfanya mtu mwingine akae akitaabika mara kadha wa kadha. Watu ambao wameshahangaika mengi, wameteswa yaliyo mengi, wakakimbia kwa matabibu wengi, wanapokuja kwenye mikono ya Yesu tukawaombea wakaponywa, wanashindwa kuamini wanayoyaona na wanashindwa kuelewa nini kinaendelea. Maana habari hizi za wokovu, habari hizi za Yesu zimenenwa sana katika maisha yao. Walidharau, wakapuuza kila sauti iliyokuwa ikinena kuwa hili ndilo jawabu kwao, mpaka siku ambayo wanakuja kutambua kwamba ni kweli ni jawabu ambalo halikuonekana kuwa jawabu la kutumainiwa kwa kiasi hicho. Moja ya siku nakumbuka ilikuwa ni nyakati ambazo tuko na program ya maombezi pale kanisani. Kijana aliyeshuhudia ndugu zake kwa uchungu akawaambia, mimi leo nanawa mikono yangu kama sitawaona kanisani. Nao wakasema, basi usitulaani, tutakuja. Walikuja kanisani ili wapate kumridhisha. Na siku ile yale waliokutana nayo, mara tu baada ya ibada wametoka nje, wakamzunguka wakamwambia, kwa nini wewe ulikuwa hutuambii vizuri kwamba hapa mahala ndipo palipo na uzuri wa kiasi hiki? Akasema, mimi sikuambia. Nao wakasema ndio. Akasema, nimewaambia mpaka nikataka kunawa na mikono yangu. Nao wakasema, hapana, wewe ulikuwa unaongea kwa utani, wewe hukuwa serious, hukuwa unatuelekeza vizuri. Nini kinatokea hapa? Blanketi la giza linapofunika maisha ya watu, wanakaa wakiwa wanaupuuza msaada wa Mungu uliofika vifuani mwao, msaada wa Mungu ulio kando yao. Jambo la tatu ni nini kinatokea ambacho kinawafanya watu waende wakatafute msaada Misri? Ni hali ya watu kutokuwa tayari kulipa gharama ya maisha ya utii na utakatifu. Watu wanatamani wangeendelea kuishi maisha yao ya dhambi na hatia. Hawako tayari kuenenda katika kanuni za yale ambayo Mungu atawataka wayalipie gharama. Ndipo watakuwa tayari kufuata na kuandama ulaghai wa yoyote wakati wowote. Wakiambiwa kuna hiki na kile ambacho ni kitu rahisi, watakimbilia hicho kwa sababu wanataka kumaintain maisha yao ya dhambi na hatia, na wakati huo huo wayapokee yaliyo ya Mungu. Mwishowe watakuta kwamba wamebaki wakiwa na dhambi na hatia, na ya Mungu hawayapati, na hatimaye wanakimbilia Misri, mahala ambako dhambi na hatia zitakuwa mafungamano yao, nao wapewe msaada wa Kimisri. Jambo la nne, kitu gani kinawafanya watu waishi maisha ya kuandama msaada unaotoka Misri? Ni maisha ya watu kutamani kuamini uongo na ulaghai. Hapa ndipo tunaponena habari ya kile kilicho sauti ya mafundisho ya shetani. Tunaponena habari ya watu wanaokataa kuamini neno la kweli, wakafuata manabii wa uongo, wakafuata sauti, kila namna ya sauti inayonena entertainment masikioni mwao, wakatafuta maneno yenye kuwakonga na kuwaburudisha mioyo, na masikio yao ni masikio ya utafiti. Wakafanya mahala pa madhabahu ya Mungu kama restaurant ambayo mtu hufika akachagua mlo gani anataka kula, na hawako tayari kushibishwa kwa mlo ambao wanajua kwamba hii ndiyo tiba ambayo Mungu anajua kwamba unaihitaji. Watu hawa ni aina ya watu ambao wanakimbilia Misri kwa sababu wamechagua maneno ya uongo na ulaghai kuwa ndilo kivuli cha kukimbilia na kujificha. Wameweka maneno ya uongo na ulaghai, lies and deception, kuwa ndiyo kimbilio lao. Wanatafuta msaada utokao Misri. Tano ni maisha ya watu ambao wanaendelea kuweka mafungamano ya kupokea mashauri yasiyofaa kutoka Misri. Yaani wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu mwovu, huyu mtu ni mtu aliyepotoka moyo, lakini ndiyo rafiki yako, ndiye mshauri wako mkuu.
Zaburi sura ile ya kwanza inatueleza heri mtu yule asiyeenda katika njia ya wakosaji, heri mtu yule asiyeketi katika baraza ya wale wasio haki, heri mtu yule asiyesimama katika njia zao. Inanena habari ya mtu ambaye anapasa kujitenga na makao ya watu wenye njia zilizopotoka. Lakini unatambua kabisa mtu huyu anaona huyu mwingine kesha haribu maisha yake, hana thamani yoyote. Ni aina ya mtu ambaye maisha yake yote anavyoishi hana cha kupoteza. Yeye ndiye anayekuwa mshauri wako katika yote. Kwa kadri unavyoendelea kumaintain that link ili aendelee kukushauri, maisha yako yataishia kuwa maisha ya mtu aliyepokea msaada wa Misri, nawe hautakuwa na chochote cha fahari ya kutimiza hatima yako. Jambo la sita ni kwa nini watu wanatafuta msaada Misri? Ni kwa sababu ya hali ya hofu na hali ya mtu ambaye anakataa kuamini. Ni hali ya hofu inayozalisha hali ya kutokuamini. Na nena na mtu ambaye atapokea msaada unaotoka juu mbinguni. Mtu anayehitaji kupokea msaada unaotoka juu mbinguni ni mtu wa namna gani hasa? Ni mtu yule ambaye ana tatizo lililodumu kwa muda mrefu. Mtu huyu ambaye anahitaji msaada utokao juu ni mtu wa namna gani hasa? Ni aina ya mtu ambaye maisha yake ni kama malango yaliyo wazi ambayo adui amekuwa akivamia kama atakavyo, anaingia na kutoka kama atakavyo. Ni kwa nini hasa, ni njia zipi hasa watu wanajikuta wamezipitia ili kwenda katika kupokea msaada unaotoka Misri? Jambo la kwanza, kwa njia ile ya wewe kwenda kufanya maulizo katika mikono au njia ya manabii wa uongo. Hapa tunamaanisha the false prophets, namaanisha manabii wa uongo. Kumbuka jambo hili, wakati wowote kunapokuwako na wale wa uongo, kuna wale wa ukweli. Wakati wowote kunapokuwako na yaliyo feki, kuna yale yaliyo genuine, yaliyo halisi. Na wewe unapoenenda katika njia ya nabii wa uongo ili ukaulize habari yoyote, ni kama mtu anayekwenda kuuliza kwa Beelzebub, mungu wa Ekron. Jambo la pili ni njia gani watu huendea kujikuta wameenda katika njia ya kupokea msaada wa Misri. Ni aina ya mtu ambaye analishwa viapo au kula nadhiri. Katika nadhiri hizo amemaanisha ndipo apokee nguvu au uwezo wa kupata nafasi hii ya biashara, kupata mali hii, kupata nafasi ile ya kazi, kupata cheo kile, au kumhifadhi kwa maana ya kumchukua mateka mume huyu au mke huyu kinyume cha hiari yake. Uvuvio wa viapo hivyo na nadhiri hizo hatimaye huwa ni msaada unaotoka Misri, na hatimaye misaada yote inayotoka Misri huzalisha madhara, na upande ule wa madhara hugeuka kuwa mzigo, kongwa na pigo la mateso kwa maisha yako yote. Jambo la tatu, njia ambayo watu hupokea msaada unaotoka Misri ni pale unapopokea zawadi kwa namna isiyokuwa ya kibiblia, receiving gifts in unbiblical manners, namna ambayo unapewa zawadi kwa sura ambayo si ya kibiblia. Na maanisha nini hapa? Tazama namna ambavyo unapewa huu mshumaa uende ukawashe, nawe unaambiwa huu tafuta roho ya baraka. Tazama namna ambavyo Unapewa labda pengine mlo huu unaambiwa kwamba nenda ukaule katikati ya usiku wa manane, na unapewa labda ubani huu unaambiwa nenda kajifukize. Hasa katika wakati huu tuna misamiati inayo tembea na kuzunguka ya watu kujifukizia, wengine wakimaanisha wanachokitaka ni mvuke na ile joto, lakini wengine wanajua wanachomaanisha kujifukizia. Unajifukizia ubani na uvumba wenye kuleta roho nyingine za kimajini na mapepo ili awe sehemu ya maisha yako. Nakumbuka moja nyakati kijana anaitwa Moses aliyekuja ofisini kwangu akiniambia kwamba alienda kwa huyu mganga akamwambia atengeneze sehemu za patiko za mwili wake, akatengeneza, akazileta, akachukua na udongo akachanganya, akafinyanga, akatengeneza kasanamu ka mwanadamu, naye akaenda akazika makaburini hako kasanamu. Huyu kijana Moses kazika aka kasanamu ka udongo makaburini mchana wa saa 7, na maisha yake yote yalikuwa ni kama maisha ya mtu aliyezikwa Moses, kwa kuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya mtu aliyepasa kuwa anamiliki mali lakini hana chochote. Moses by the time alikuwa akiongea nami alikuwa na bajaji 4, lakini Moses hakuna namna ambayo hata bajaji moja ingemletea hata 3,000 kwa siku. Maisha yake yalikuwa ni mtu aliyeyaweka rehani. Amepokea msaada unaotoka Misri, ameazika maisha yake mwenyewe, na maisha yake yamekuwa mkwamo na taabu kubwa. Ni nani anayehitaji msaada unaotoka juu? Wewe ambaye umesheheni utele, lakini hakuna anayekuhitaji. You are loaded but you are not needed. Maisha yako yamesheheni kila namna ya utele wa mema ambayo pengine yangeweza kuhitaji miaka mingi kutafsiri thamani yake, lakini huhitajiki mahala popote. Una sifa na heshima na hadhi, lakini unakataliwa, yani unastahili nawe umewekwa katika orodha ya kutokustahili. Ni nani anayehitaji msaada unaotoka juu? Jambo la pili ni aina ya mtu ambaye maisha yako yana uzuri lakini hayajadhihirisha uzuri wake. Ndiyo, ni kama maisha yako ni aina ya contents au material. Ukitazama wale wanaojua kutengeneza keki wakati wakiwa wanatafuta material za kutengeneza keki, hautadhani kwamba ni kitu kizuri kitatokea. Wakati wakiwa wanakoroga, wakati wakiwa wanachanganya viungo, wakati wakiwa wanapondaponda, hakuna uzuri wa chochote. Mpaka wakati keki inapokuwa imeisha, hakuna uzuri wa chochote. Mpaka wakati inapopambwa ndipo unaanza kutambua, aha, sasa keki imetoa umbo la apple, sasa keki imetoa umbo la sungura, sasa keki imetoa umbo la bibi harusi au la bwana harusi. Ni maisha ya mtu ambaye ndani yako Mungu ameweka material za kutosha za kuwa mtu uliyestahili kuvutia maisha ya wengi, na wengi wakupigia vigelegele, na wengi wapige makofi juu yako, lakini hauna uzuri wowote. Wewe unahitaji kuletewa uzuri utokao juu ukavikwe, ili kibali chako na maisha yako yaanze kuangaza kwa upya tena. Na nena jambo la tatu, ni mtu wa namna gani huyu anayehitaji msaada utokao juu? Ni kila mtu ambaye anaishi maisha ya mtu asiye na kituo usoni pa nchi, yaani mtu uliyepotea katika harakati za maisha. You are a wanderer, you are wandering around. Katika Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 15 tunasoma habari ya Yusufu. Yusufu alipokuwa ameenda katika nyika ili akawatafute ndugu zake, Biblia inatueleza jinsi ambavyo alifika mahala akaanza kutangatanga.
Hali akiwa anatangatanga, hajui aelekee wapi, tazama mtu fulani akakutana naye. Na mtu huyu aliyekutana naye akamuuliza Yusufu, unakwenda wapi? Unatoka wapi? Unataka kwenda wapi? Naye akajieleza, na watafuta ndugu zangu. Biblia inanena mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Na Yusufu alipojieleza, na Biblia inasema kwamba huyu mtu akasema, naliwasikia wakisema twende Dothani. Na Yusufu akawatafuta ndugu zake akawakuta huko Dothani. Zingatia lile neno mtu mmoja. Mtu huyu asiyekuwa na utambulisho, aliyekuwa akisikiliza maongezi ya kaka zake Yusufu, na mtu huyu asiyekuwa na utambulisho aliyemtazama Yusufu akaona anatangatanga, ni malaika wa msaada wako, ni ujumbe unaotoka juu mbinguni. Mtu usiyemjua, mtu asiyekujua, anapokuonyesha njia katika maisha. Na nena na maisha ya mtu ambaye umetangatanga imetosha. Mashariki imekukataa, magharibi imekukataa, kaskazini imekataa kutoa mema, kusini imekataa kuachilia umande wake juu yako, nawe umebaki ukitangatanga katika mbio za maisha. Huelewi tena kesho yako inakujaje, huelewi tena hatima yako ikoje. Mungu anapokusaidia atakuletea mtu. Mtu huyu aliye kama malaika atakayekuambia njia ndiyo hii, ifuate, nawe utajua mahala sahihi hatima yako iliko, ukaifuate. Na nena na nani anayehitaji msaada utokao juu? Jambo la nne ni kila mtu ambaye maisha yako yamezongwa na maisha ya madeni, maisha ya madeni ambayo kwa hakika huna uwezo wa kuyalipa. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7, Biblia inatueleza namna ambavyo kulikuwako na mwanamke aliyekuwa katika madeni mazito. Jambo linalogusa moyo wangu hapa ni kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu, alikuwa mke wa nabii. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na madeni. Kuwa na deni ni jambo tofauti, lakini mdeni anapokuja kutaka kuanza kuchukua mateka vilivyo vyako, nyumba ile inataka kuuzwa, shamba lile linataka kuuzwa, gari lile linataka kuchukuliwa mateka, kiwanja kile kinataka kuchukuliwa, fenicha za ndani ya nyumba yako zinataka kuondolewa. Pengine hii ingekuwa inatosha kumuumiza kila mtu, lakini kwa mwanamke huyu ilikuwa ngumu zaidi. Yeye alienda akitakiwa wawachukue watoto wake mwenyewe ili wauzwe. Yeye ni mjane na faraja yake pekee ni watoto alionao. Watoto hawa wanakwenda kuchukuliwa sasa wakauzwe ili deni ya baba yao ilipwe. Mwanamke huyu alijua mahala sahihi pa kukimbilia. Mahala gani? Ni kwa mtumishi wa Mungu. Hapa ndipo nimenena tena na tena mara nyingine. Kila mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kila mtumishi wa Mungu anaweza asiwe mtumishi aliyetumwa na Mungu kwa maisha yako wewe. Alijua mahala sahihi pa kukimbilia, akaenda kwa Elisha, akalia akijieleza. Siku ile Elisha alimpa maelekezo yaliyo rahisi, na mwanamke huyo alipokea msaada utokao juu. Chupa moja ya mafuta iliyojaza vyombo vyote vya nyumba za jirani vilivyokusanywa nyumbani mwake vikajazwa mafuta, naye akauza mafuta hayo akalipa deni, na sehemu ya fedha zilizosalia aliishi yeye na watoto wake maisha yao yote. Na nena tena na mtu ambaye umepokea msaada usiotosha. Na nena tena na mtu ambaye umepokea msaada wenye manunguniko na masimango. Na nena na mtu ambaye maisha yako yamebeba ahadi za watu, watakusaidia hiki, watakusaidia kile, lakini hautimiziwi ahadi hizo.
Nanena na mtu ambaye kitisho cha madeni kimekuzingira pande zote. Ndani ya majira ya mwaka huu tu ambapo binti ambaye alitamani kuuondoa uhai wake, ni katika saa ambayo tumepigana kwa vyote vile vinavyohusu mambo ya rohoni kuhakikisha kwamba uhai wake hauondoki. Alikunywa sumu akimaanisha hana namna ya kuishi duniani kwa sababu ya madeni yanayomkabili. Na nena na mtu ambaye wanadamu pengine wamekusaidia, na hata wale waliokuwa wakikukopesha walimaanisha wanakukopesha ili wakusaidie, lakini msaada wao umegeuka kuwa uchungu, umegeuka kuwa mwiba, umegeuka kuwa huzuni. Mungu aliye msaada wetu na awe msaada wako wewe. Yeye akikusaidia utakuwa umesaidika. Yeye akikulipia deni itakuwa imelipwa. Yeye akikuinua utakuwa umeinuliwa. Yeye akikutenga na madhara utakuwa umetengwa na madhara yote. Jambo la tano, ni mtu wa namna gani huyu anayehitaji msaada utokao juu? Ni kila mtu ambaye ile sehemu unayoitegemea katika maisha yako ndiyo sehemu iliyoanguka kwenda kilindini. Yani, that working part of your life. Karibu kila mwanadamu kuna sehemu ya maisha yako ambayo hiyo ndiyo tegemeo lako. Katika Wafalme wa Pili sura ya 6, Biblia inatueleza habari ya wana wa manabii waliomwambia bwana wao ambaye ni Elisha, twende pamoja nasi katika misitu ili tukate miti tuongeze mahala pa makao yetu, maana hapatutoshi sasa. Na Biblia inatuambia ya kwamba Elisha alikuwa radhi akaenda nao. Na tazama, mmojawapo wa wana wa manabii alipokuwa akikata miti, chuma cha shoka kikatoka katika mpini kikadondoka, nacho kikaangukia katika kilindi cha mto Jordan. Nasi twaelewa kwa wale ambao tunastadi maandiko na kwa wale ambao tumeuona mto Jordan physically, uso kwa uso, kwamba hakuna kinachoweza kuwa chini ya mto Jordan na mto uliye juu ukakiona kwa sababu ya rangi ya yale maji na pia ni kina cha maji yenyewe. Tazama, mtu huyu akajitangazia ole akisema, ole wangu bwana wangu, maana chuma kile cha shoka kiliazimwa. Ole wetu bwana wangu. Akajinenea ole kwa sababu chuma kiliazimwa. Chuma ni ishara ya kile kinachotenda kazi katika maisha yako. Mkononi mwake amebaki na mpini. Na mpini una maana gani? Pengine hata ukirudishwa nyumbani utaishia kuwa kuni ya kuchomwa motoni. Chuma ndicho kinachoitwa shoka lenyewe. Na mpini ukitoweka, watu huweza kutafuta mpini mwingine ukakaa katika chuma, lakini chuma kikitoweka, shoka limetoweka. Hapa ndipo nanena habari ya mtu ambaye anahitaji msaada utokao kwa Mungu. Elisha akamuuliza, kimeanguka wapi? Akakata tawi la mti akatupa pale shoka lilipoanguka. Biblia inasema na chuma kikaelea, lakini napenda tafsiri ya Biblia ile inayosema chuma kikaogelea. Na huyu nabii mdogo akiamuliwa kwa maelekezo ya Elisha, nyosha mkono wako ukitwae. Manake chuma kiliogelea kutoka kona kiliko kikamfuata ambaye anapaswa kukichukua. Ni msaada utokao juu. Je, ni sehemu gani ya maisha yako ambayo umeitegemea sana na hiyo ndiyo iliyoanguka imeenda kilindini? Ulitegemea kuwa huyu ndiye mume ambaye Mungu amekupatia ngao yako ya thamani kubwa, na tazama hayupo tena. Ni chuma kilichoenda kilindini. Matumaini yako yametoweka. Pokea msaada unaotoka juu. Biashara ile uliyoitegemea sana Kuwa hili ndilo tumaini langu, kwa hii watoto wanasoma, kwa hii nalipa kodi ya nyumba, kwa hii tunakula na kunywa, kwa hii nalipa bili za umeme. Hiyo ndiyo iliyoanguka, imeenda kilindini. Nawe unajiuliza hatima yangu itakuwaje? Tazame Mungu, yeye aliye msaada utokao juu atakusaidia. Nyumba ile ya kupangisha uliyokuwa unajua ndiyo tumaini lako, na tazama sasa ndiyo iliyovunjwa. Nyumba ile ya kupangisha ilikuwa ndiyo tumaini lako. Sasa tunahesabu mwaka wa pili, haijapata mpangaji yoyote na haieleweki nini kinatokea. Inua macho yako, ukaze moyo wako kumtazama yeye, maana misingi yake imethibitika vivyo. Jicho lake ukimbia kimbia huku na huko usoni pa nchi, ili apate kujionyesha kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kumtazama yeye. Mtazame yeye, mtazame yeye, mtazame yeye, maana yeye atajionyesha tena kuwa ni Mungu mwenye nguvu kwa ajili yako. Je, ni katika namna ambayo wewe umekoa ukitazamia kuona kwamba unakopa pale na unakopa pale ili kusudi uje uinue mradi huu, na mradi huu umekwenda chini? Ni mtu ambaye ile sehemu ya maisha yako iliyo tegemeo lako wewe, kuwa kwako na afya njema ndiyo thamani ya mtaji pekee. Lazima kila kunapokocha nguvu za mwili wako zitumike kwenda kufanya lile na lile ili maisha yaendelee. Na tazama, kuna adui anayesema mwili unanyemelewa na udhaifu. Unajiuliza, hatimaye maisha yangu yatakuwaje? Msaada utokao juu ndiyo habari aliyonituma Bwana kunena kwa maisha yako. Huko msaada utokao juu. Kwa msaada huu maisha yako yatainuliwa. Kwa msaada huu yeye aliye Bwana na Mungu atatukuzwa pande zote za maisha yako. Jambo la mwisho ni mtu wa namna gani anayehitaji msaada utokao juu? Ni kila mtu ambaye maisha yaliyopasa kuzaa matunda yanageuka kuwa maisha ya nyika na jangwa. Maisha yaliyopasa yawe ya ustawi yamegeuzwa kuwa maisha ya nyika na jangwa. Hii ni hali ambayo dunia yote ina experience sahi. Tazama katika kipindi cha miaka mingi, pengine tangu nyakati za mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ndiyo bei ya mafuta duniani ilishuka kwa kiwango hiki. Hii inakwambia yale yaliyokuwa ni ushuhuda wa fruitfulness, hali ya watu walio na ustawi, imegeuzwa kuwa jangwa. Maisha ya watu ambao yalikuwa yawe na kazi, sababu tu ya kitisho cha tauni usoni pa nchi. Nini kinatokea? Ni pale ambapo maisha yaliyopasa yawe ya kuzaa matunda yanapogeuzwa kuwa maisha ya nyika na jangwa. Hali ya uzalishaji inapogeuzwa kuwa hali ya utasa. Unahitaji msaada utokao juu. Msaada utokao juu. Ni yeye anayenena ya kwamba anao uwezo wa kuligeuza jangwa kuwa vijito vya maji na nyika kuwa bustani nzuri ya kupendeza. Naam, viwete wakarukaruka tena, vipofu wakapewa kuona tena, na waliotasa wakapata watoto wao tena. Mungu huyu anakimbia kimbia kwa namna ya jicho lake huku na huko usoni pa nchi. Shetani anazunguka zunguka, anatembea huko na huko. Jicho la Mungu hukimbia ili apate kujionyesha kuwa ni mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kumtazama yeye.
Je, maisha yako yamegeuzwa kuwa nyika na jangwa? Mradi ulioutegemea haupo tena. Mkopo ulioutazamia umezuiliwa. Kazi uliyokuwa nayo wamekwambia tumepunguza wafanyakazi kufikia sasa. Nafasi uliyokuwa unaishikilia umepoteza. Huna haja ya kukaa ukalia na kuomboleza. Nimekwambia habari ya Zaburi 34 mstari wa 19. Ikiwa wewe unamtazama yeye, mateso ya wenye haki yaweza kuwa mengi, lakini Bwana huwaokoa na hayo yote, huwaokoa na hayo yote, huwaokoa na hayo yote. Maisha ya kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anahitaji msaada unaotoka juu. Jambo la kwanza ni lazima uwe mtu unayedhihirisha bila ya kuona aibu udhaifu wako mbele za Mungu. Mungu huwa hana haja ya kushughulika na mtu anayedhani yeye mwenyewe anajitosha yeye mwenyewe. Mungu huwa hana haja ya kushughulika na mtu anayedhani kwamba ana maarifa ya kufanya yoyote awezayo ili apate yote ayatakayo. Mungu anataka mtu ambaye anadhihirisha unyonge, your helplessness. Hakikisha ya kwamba unadhihirisha ya kwamba Mungu, pasipo wewe mimi siwezi lolote. Yeye ndiye awezaye kukufanya ulale na uamke salama. Yeye ndiye awezaye kukufanya utoke salama na urejee salama. Yeye ndiye awezaye kukupishanisha na ajali ile na mauti ile. Yeye ndiye awezaye kukuinua katika kitanda hiko cha ugonjwa ulicholalia. Yeye ndiye awezaye kukupa roho ya akili njema na ufunuo na maarifa ya mambo ambayo hukuyasomea darasani. Yeye ndiye awezaye kukufanya upate taarifa ya mambo ambayo yangetosha kukufanya upate hasara kama usingekuwa umeyatambua. Yeye ndiye awezaye kukufungamanisha na watu walio wema na watu walio sahihi usoni pa nchi, ili maisha yako yasiangukie katika watu walio baradhuli, watu waliopotoka mioyo, watu watakaoharibikiwa mahala popote. Yeye ndiye awezaye. Dhihirisha ya kwamba pasipo yeye wewe huwezi neno lolote. Na saa hiyo msaada utokao juu utakuwa karibu kabisa kukujilia. Na Biblia inatueleza ya kwamba yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Ni nani huyu? Yesu Kristo. Yu juu ya magonjwa, yu juu ya hasara, yu juu ya mauti, yu juu ya yoyote yaletayo huzuni. Hapa namaanisha kwamba kule kuwa juu anao usemi wa mwisho. Yeye anaponena amenena, wala hapana awezaye kubatilisha. Ndiyo yake itabaki kuwa ndiyo milele, na sio yake itabaki kuwa sio milele. Yeye anaponyoosha chanda chake, milima yatoa moto nayo yang'olewa. Yeye anapoagiza neno lake, hutujilia, hutupata na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Na hatimaye, ikiwa wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndiyo fursa ya pekee unayoihitaji. Hii ndiyo fursa ya pekee unayoihitaji. Maisha yako hayawezi kupata msaada ulio sahihi utokao juu. Msaada utokao juu ndiyo msaada ulio sahihi, msaada wa kutosha, msaada wa hakika, msaada wa milele ambao kila mwenye mwili anauhitaji. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kunena: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na Na mwili wangu. Chukua wewe kila fursa na nafasi ya muhimu katika maisha yangu. Tawala vyote. Naomba ufute kila namna ya dhambi na hatia yangu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Nami nitakuwa tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliye tayari kuungana nami kwa imani ili kupokea msaada utokao juu ndani ya dakika moja, moja na nusu hivi. Lakini kwanza, kabla ya hayo, zingatia haya. Ikiwa wewe ni mtu uko na access, unao uwezo wa kuambatana nasi katika ibada zetu, ikiwa ni zile zilizo recorded and uploaded katika social medias, Facebook, nenda kwa ENCC Mji wa Bwana, nawe utaweza kuambatana na ibada zetu ikiwa ni live au zile ambazo tayari zimekwisha kupita, na Hebron Media katika YouTube. Umbali wowote, kona yoyote usoni pa nchi unakonisikia, waweza kuambatana nasi kwa njia hii. Nami nina hakika kabisa ya kwamba yale yote ambayo Mungu hututendea atayatenda juu yako mahala popote. Na ikiwa unahitaji ushauri, maombi au maelekezo yoyote, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo au tutumie ujumbe, na wahudumu wetu kutoka ENCC Mji wa Bwana wako tayari kabisa kukuhudumia kutoka kona ile. 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodafone 0752 881 933. 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel numbers 0789 16 11 45. 0789 16 11 45. Namba ya mwisho 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Kwa njia hii utakuwa umegusa kabisa yale yote yaliyo structure na maono na roho ya familia ya ENCC Mji wa Bwana, na baraka ya Mungu haitaondoka juu yako. Kila mmoja ambatana nami kwa maombi haya sasa. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, na mkono huu wa Mungu usiokuwa na umbali ukawe juu yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi latoka kwako wewe. Hii ni ahadi itokayo kwako wewe. Mungu mwenye enzi, msikilizaji huyu amekataa kuelekeza moyo wake, miguu yake na mikono yake kutafuta msaada wa Misri. Imeandikwa, Misri ni mkono wa nyama, na farasi kwa kuwa ni wengi hawasaidii chochote, na magari ya vita ni magari ya mkono wa mwanadamu. Kwao kuna mkono wa mwanadamu, kwetu sisi kuweko mkono wa Mungu mwenye kuokoa, Mungu mwenye enzi. Hawa wanapotaja magari, hawa wanapotaja farasi, hawa wanapotaja wapanda farasi, hawa wanapotaja tunguli, hawa wanapotaja hirizi, hawa wanapotaja mafusho, sisi Twalitaja jina lako Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa jina hili vitu vyote vya mbinguni, duniani na majini chini ya dunia, kila goti litapigwa na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu mwenye enzi, uliyetiisha taifa lote la Misri katika nyakati zile za Musa na Farao, ndiwe uliyepeleka kitisho katika jeshi la Senakeribu, ndiwe uliyegeuza umateka wa Israeli katika nchi ya Babeli, nao wakawa kama watu waotao ndoto. Yatende tena yale yatakayofanya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii kuwa kama mtu aotaye ndoto. Wimbo ule ule wa mtunga Zaburi ya kwamba twainua macho yetu kukutazama wewe, kwako wewe ndiko msaada wetu utokako. Hauji kutoka mashariki, hauji kutoka magharibi, hauji kutoka kaskazini wala kusini. Msaada wetu Bwana huja kutoka kwako wewe. Sikia e Bwana, ambaye sikio lako si zito hata usiweze kusikia. Ukatazame e Bwana kwa jicho lako ambalo hutazama nawe huona. Unyooshe mkono wako ambao hapana awezaye kuzuia. Achilia msaada wa uzima kwa kila aliye mgonjwa na dhaifu, msaada wa kufunguliwa kwa kila aliye chini ya vifungo na kongwa, msaada wa kuwa nuru kila mahala palipo na giza, msaada wa kuwa mkono wa upaji mahala popote palipo na uhitaji. Afunguliwe kutoka mahala pakuwa mtu aliyefunikwa ingawa amesheheni yaliyo mengi. Umvike uzuri anaouhitaji na kibali kiambatane naye. Msikilizaji huyu aondoke mahala pa mtu anayetangatanga katika njia panda ya maisha, asiyejua hatima yake. Mwagizie malaika wa msaada wake atakayeambatana naye katika kilele cha hatima ya yale unayomkusudia. Deni yake ilipwe kama vile vile ulivyotenda kwa mwanamke huyu mjane wa Wafalme wa Pili sura ya 4. E Bwana, kukiwako na yoyote ambaye anaisikia sauti hii na ile sehemu ya kutegemewa katika maisha yake ndiyo sehemu iliyotereza, imeanguka katika kilindi cha maji kilicho kirefu sana. Mungu mwenye enzi, wewe uliyetenda katika nyakati za Elisha, tenda tena kwa ajili yake, akombolewe, arejeshewe sehemu ya ndoa yake iliyopotea, arejeshewe watoto wake alionyang'anywa, arejeshewe ule mtaji na faida yake aliyopoteza, arejeshewe miaka aliyopoteza, miaka ya huzuni itoweke, miaka ya kutwezwa itoweshwe, miaka ya fedheha itoweshwe, nayo ikarejeshwe miaka ya kuwako kwako wewe Bwana, miaka ya kuburudika kwa kuwako kwako, na utukufu wa jina lako ukawe juu yake. Weka ushuhuda juu ya watu wa mji huu, weka nyimbo juu ya watu wa taifa hili. Mungu mwenye enzi, kila jiwe la madhara, kila jiwe la uchungu, kila tauni, kila namna ya sauti ya kitisho ivilingishwe na kutoeshwa mbali, ivilingishwe na kutoeshwa mbali, ivilingishwe na kutoeshwa mbali katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba ni asante, Mfalme mwema asante, Mwokozi uhimidiwe, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama, kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea